Karibu tena mpenzi mtazamaji katika sehemu ya pili hii ya kipindi cha Baragumu Live. Nikumbushe tu kama ndo kwanza unaungana na sisi mlazi, kama ndo kwanza unaungana na sisi, kipindi hewani ni Baragumu Live. Mgeni wangu ni Ustaz Hamza Issa, yeye anatokea Misugusugu Kibaha katika jumuiya ya Waislamu pale. Ameamua kwamba kuja nimkaribisha tuzungumze na mimi mwezi huu wote, mwezi mtukufu, na baada hapo tutaangalia baada ya mwezi mtukufu tutasema nini. Lazima tuje na mada nyingine, sio maisha baada ya mwezi mtukufu.
Maisha baada ya mwezi.
Maana tunasema jamaa alikuwa anatubipu tu mwezi mmoja, mwaka mzima miezi 12, mbona sasa tutakuja na kitu kingine. Maisha baada ya mwezi mtukufu na kuna magani? Lengo kubwa ni kujaribu kuzungumza hii
Ndio.
tuje kuwapatia watu chakula cha moyo cha roho ili waweze kufahamu Uislamu ni nini na kuishi Kiislamu na kadri inavyotakiwa.
Ndio.
Sasa tulikuwa tunazungumzia hapa faida, faida za kufunga, tukaanza service ile.
Ndio. Service
Hebu sasa twende sasa
Nashukuru kaka Albert, bado tuendelee kumshukuru Muumba wa mbingu na ardhi ambaye anatupa fikra ya kuweza kuzungumza haya na haya yote. Hatuzungumzi kwa uwezo wetu, wala sisi hatujui sana kuliko wale, wapo watu wanajua zaidi kuliko sisi, bali kile ambacho unajaliwa na Mwenyezi Mungu basi una share na wenzio kwa nia nzuri tu ya kutaka kufahamishana pale ambapo ufahamu ni mdogo. Nilikuwa natolea mfano wa gari. Gari ikienda kwa muda wa kilomita 3,000 unafanya service. Sasa tunaposema kilomita 3,000, Mungu yeye ile limiti ni miezi 12, miezi 11. Mwaka una miezi 12. Hata Qur'an imeeleza hivyo hivyo kwamba mzunguko wa dunia ni miezi 12. Sasa limiti ya service ya huu mwili ni miezi 11. Baada ya hapo ule mwezi ni wa service. Ule mwezi ni wa nini? Ni wa service. Sasa kile kitendo cha watu kutofanya service ndio unaona maradhi yamekuwa mengi sasa hivi. Uislamu uliharibika baada ya vita vya kwanza vya dunia. Ina maana kuondoa Uislamu katika full complete system of our life. Kama sio Uislamu tulikuwa tunaishi ndani ya dola, ndani ya khilafa, ndani ya dola ya Kiislamu. Ina maana tulikuwa na kiongozi wa kiroho kama ilivyokuwa katika Byzantine, Wakristo walikuwa na kiongozi wao wa kiroho anayeendesha serikali. Kwa hiyo baada ya hapo maisha yamekuwa yakiongozwa na mfumo mwingine wa maisha. Sasa huu mfumo umetia khiari katika maisha ya watu na umeondoa Mungu katika maisha. Mungu imekuwa ni khiari, zamani ilikuwa sio khiari. Sasa kufunga saizi ni mtu anaweza akaamua akafunga au akaamua asifunge. Zamani ilikuwa ruhusiwa hata kuuza vyakula. Sasa basi, miongoni mwa dalili kubwa za kiyama ni watu kutoka mili ikawa mikubwa. Mili, vitambi, sio starehe, vitambi, starehe ni dalili za kiyama. Haya maradhi yote yanatokana na vyakula. Kwa nini? Kwa sababu mtu anaendesha, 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 anaendesha gari, afanyii service. Baadaye ile gari itanoki. Kwa hivyo sisi saizi ndio kuna pressure, ndio kuna nini, kuna mafuta, kuna sisi ndio mambo ya cholesterol, sio nini. Sasa hii yote alijua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema sumu taswiu, fungeni na mtapata. Sasa faida za research walizofanya wanasayansi. Sasa mimi sio daktari, lakini nijaribu kueleza research ambazo zimefanyika kwa wanasayansi. Wanasema mtu anayefunga siku 29 mpaka 30, ile funga inamsaidia kuorganize, kutengeneza mapigo ya moyo na kuifanya moyo wake uwe free kufanya kazi ya kuchuja damu pamoja na kuyeyusha nini chakula. Kwa maana ule moyo unapata resting na ile digestion system, ile mfumo wa umeng'enyaji wa chakula unapumzika. Kwa mfano saizi mimi nimefunga mpaka jioni, ina maana ule mfumo mzima wa uyeyushaji wa chakula unafanyaje? Una rest. Hakuna mtu anaweza kufanya kazi bila kupumzika. Kwa hiyo kile kitendo cha kurest, ina maana siku unapoanza inakuwa powerful, ina uwezo wa kufanya kazi, ule mfumo mzima wa chakula unaweza kufanya kazi vizuri. Na hiyo yote ni faida ya nini? Ya kufunga. Faida namba 2, inasafisha damu na kuondoa mafuta, cholesterol pamoja na acid. Kwa kile kitendo cha kuwa free, ina maana wewe unakuwa unaenda chooni, unaenda kwenye haja ndogo na kubwa, unakuwa unatoa, una move, unatembea, una sweat.
Unafanyaje? Unakuwa unatoa vitu, unatoa. Sasa ukiwa unatoa huingizi. Kwa hiyo ina maana unatoa, unatoa, unatoa. Kwa hiyo inasaidia pia kuondoa sumu. Ndio maana saizi kuna madaktari wengi wa kuondoa sumu mwilini. Kwa hiyo maana kwa kuwa watu wamegoma kufunga sasa. Watu inabidi watumie njia. Unaweza ukaenda kwenye hosteli, kuna vitu unapewa kaka, unaenda unaendesha. Sasa ile ni force. Inabidi tukuforce sababu unakufa sasa, sukari inakusumbua, pressure inakusumbua. Kwa hiyo madaktari wameamua watafute alternative.
Alternative.
Wala kudunga sindano au kuna dawa unapewa, kuna mimea fulani kaka Albert, ukitafuna tu kapunje fulani asubuhi, usiku unakuwa kama unakesha maana yake.
Unakesha maana unakuwa mwenyeji.
Sasa ile yote ni service ambayo watu wamejaribu kuangalia namna ya kufanya. Lakini pia uzito, watu wana wazito sana. Uzito, mtu ana kilo 120 sio faida. Hebu angalia watu ambao ni vichwa duniani. Mwangalie Barack Obama ndio rais wa dunia. Angalia alivyo. Fuatilia watu wote ambao ni vichwa. Huwezi kumkuta mtu ana mwili kubwa. Ina maana mtu mwenye mwili mdogo uwezo wake, capacity, thinking capacity ni kubwa. Lakini huyu mtu mwenye mwili mkubwa, ina maana most of the time anatumia muda mwingi kula. Anakula, ana mazoezi, ana thinking, kwa sababu akili yake yote ni matumizi tu. Kwa hivyo ile inaondoa weight na kuondoa kidney stone katika figo. Lakini pressure, kwa sababu ile unapokuwa unakula mara kwa mara, ina maana zile vein za moyo zile zinafanya kazi sana. Zinafanya kazi. Kwa hiyo pressure yako lazima iwe kubwa. Alafu saizi kuna mavyakula haya ya sumu sana. Ndio maana unaona Dr. John Magufuli anajitahidi sana kuhuisha viwanda vya ndani. Haya masukari haya nazuia. Mimi namwombea Mungu sana Dr. Magufuli, na juzi Waislamu wenzetu walitukaribisha, walituwakilisha kwake. Alikuwa amevaa kanzu na kofia, nikasema Mungu mjalie huyu bwana, muongezee imani, huenda akapendelea na Waislamu akaivaa ile kanzu moja kwa moja. Mimi namuombea Mungu iwe hivyo. Maana kwa kweli Dr. Magufuli bwana, kazi anayofanya ya kupambana na ufisadi ndio tutakiwa tuwe tunafanya sisi Waislamu. Ndio zama, ukiangalia time factor katika dini ni zama za ufisadi hizi. Na Muislamu unatakiwa unapambana nini? Na. Kwa hiyo Waislamu tumuunge mkono Dr. Magufuli. Anapambana na yufsiduna fil ardhi, mafisadi. Mungu, inna Allaha la yuhibbul mufsidina, Mungu hapendi ufisadi. Kwa nini tusimsupport mtu huyu? Wewe unaweza ukawa Muislamu unafanya ufisadi. Unaweza usio kwa Muislamu ukafanya ufisadi. Kwa hiyo ufisadi hauna dini, wewe unakosea tu, tatuangalia kwamba huyu bwana ni Muislamu sio Muislamu, basi anachofanya anaonea watu. Hapana. Vitu vingine lazima tuwe fair, tuwe wa kweli. Mtu anafanya jambo zuri ambiwe anasema anafanya vizuri, akikosea watu watamwambia mfanyaje? Kakosea. Kwa hivyo Uislamu ndio. Lakini kitu kingine unapunguza hamu ya kufanya tendo la ndoa. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituambia hamna dhambi kubwa kama zinaa. Sasa hizi watu wanakufa kwa ukimwi. Ukimwi umeshamaliza watu wengi kwa sababu ya nini? Ya zinaa. Watu ndoa zimeshaharibika kwa sababu ya nini? Ya zinaa. Watu wameshafukuzwa kazini kwa sababu walichelewa kwenye nini? Kwenye zinaa. Zinaa imeshakuwa tatizo. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1400 years back alisema kijana ambaye hajapata nguvu na pesa za kuweza kufanyaje kulipia mahali aoe, afunge, kwa sababu kule kufunga kunapunguza zile sexual desire. Kinapunguza hamu ya kufanya nini? Ya kufanya mapenzi. Kwa hivyo ndio maana sisi Waislamu tumezuiwa mchana wa mwezi wa Ramadhani uruhusiwi kumuingilia mkeo. Yaani ukimuingilia mkeo mchana wa mwezi wa Ramadhani, faini yake kaka Albert unatakiwa ufunge siku 60 mfululizo. Ndio Mungu anakusamehe. Yaani ukianza na ukifika siku ya 58 ukakosea, unaanza upya. Hiyo adhabu yake hiyo. Mkeo wako umefunga halali. Kwa hivyo sasa hizi ndio maana unaona kumi la mwisho tunawaacha kabisa nyumbani, tunahamia wapi? Misikitini, ili ile Mungu akufanyie service ya automatic. Sasa ukirudi Hebu niambie hiyo nguvu unayorudi nayo kaka Albert.
Inakuwa nguvu.
Ah, unakuwa huko
Hebu tupatie nafasi watazamaji tu simu tafadhali, naomba pige tafadhali, piga simu sasa tuzungumze pamoja, uchangie hayo tunayozungumza.
tuwafuatie tu.
Inawezekana unafahamu zaidi ama kuna kitu ambacho tumekidondosha au umekiona, ni wasaa wewe kuzungumza na sisi tafadhali. Naamini zile simu zote zilikuwa zikipiga hazijafungiwa, na ndio maana nawaita, ndio naye atakuwa wa kwanza leo. Thibitisha kwamba bado ungali na sisi na unafuatilia kipindi, tuongee pamoja. Mtu wa kwanza leo ni huyu hapa, anaongea na sisi moja kwa moja kwenye line ya simu. Halo? Halo?
Habari ya kwako Bwana Kilala?
Habari yangu ni njema kabisa, naongea na nani na uko wapi?
Naongea na Bwana Gogadi, mimi nipo Kijichi.
Kutoka Kijiti, karibu kwenye mada.
Nimefuatilia sana huu mjadala na Bwana Shehe hapo, na akatoa mambo mazuri, faida za kufunga, lakini pia kitu ambacho nitaka niulize kwamba katika hizi faida ambazo tunazipata kupitia kufunga, kwamba kupungua uzito, kurekebisha utendaji kazi wa moyo, kurekebisha utendaji kazi wa mfumo wa mmeng'enyaji chakula na kurekebisha utendaji kazi katika mifumo mingi katika mwili.
Ndi. Karibu.
Na hii kufunga tunajizuia kula kuanzia ile alfajiri hadi ile jioni, kwa maana tunajizuia kula kwa masaa ya mchana, lakini baada ya hapo tunakula kuanzia hiyo saa 12, saa 1, lakini baadaye tena tunakula, lakini pia tunamalizia na daku, kwamba ina maana tunabadili ulaji kwa masaa ya mchana tunaacha, lakini tunalipiza kwa upande wa usiku.
Ndio.
Je, hii sio kwamba tunaacha tu kwa mchana, lakini usiku utendaji kazi wa moyo, figo, mfumo wa mmeng'enyaji chakula unarudi kama kawaida, kwa maana kwamba wale ambao wanakula mchana maanake wanafanya yale ambayo wanatakiwa wayafanye usiku, wale ambao hawakutumia mchana. Je, hili ananambiaje kwamba kwa upande wa usiku moyo, figo, kongosho, mfumo mmeng'enyaji chakula haufanyi kazi sawa na wanaokula mchana, lakini upande wa pili tunakula usiku. Lakini kitu cha pili cha kumalizia, tumeona kwamba unapofunga pia unapunguza matamanio, unapunguza, unajizuia na zinaa ambao ni makosa kabisa kwa Mwenyezi Mungu. Lakini imeonekana kwa watu ambao wanaenda kufunga siku moja kabla ya kufunga wanajiingiza sana na zinaa kiasi kwamba, na pia siku moja baada ya watu kufunga, kwa mfano leo watu wanamaliza kufunga, yaani siku ya pili ambayo siku ya sikukuu watu wanasherehekea baada ya kufunga, watu wanaanza upya.
Vunja jungu.
Sio kwamba wale tu ambao walikuwa katika ndoa, hata vijana ambao hawakuwa katika ndoa, kwa maana ina maana kama magonjwa ya zinaa, ukimwi na magonjwa mengine ambayo yanaenea kwa njia ya zinaa yanaenea sana siku moja kabla ya kufunga na siku moja baada ya kufunga. Kwa hili pia angeliweka vizuri, aweze kuwaelimisha vizuri vijana wetu ili kuhakikisha sasa haya matatizo ambayo yanajitokeza kabla ya kufunga na baada ya kufunga yaweze kuisha hatimaye, basi ili tuweze kulitumikia vizuri ili ambalo tunafundishwa na walimu wetu wa dini, lakini pia kuweza kulielewa vizuri lile neno ambalo tunafundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nashukuru Bwana Kila.
Haya, asante sana, asante sana. Najua hapa anazungumza kitu kimoja kwamba baada ya kufunga tu watu wanarudi kule jungu na baada ya kufunga ndio maana kinakwambia kuna sababu kabisa ya kuwa na mwendelezo wa kipindi hiki, tuzungumze baada ya kufunga tunafanya kitu gani.
Vunja jungu, amezungumza vunja jungu ile. Sawa. Ni kweli, ni kweli.
Lakini wakati huo kama itaendelea, maana tutaelekea tena kwenye kufunga, watu wasifanye nini ili wasifanye hayo maasi kuelekea kwenye kufunga. Lakini kuna kitu hapa anazungumza kwamba watu hawa baada ya kufunga wanaingia kwenye
Usiku ratiba, mbona kama nikubadilisha ratiba tu.
ni kubadilisha, kuna kubadilisha ratiba ya kula.
Swali zuri sana.
Lakini wakati huo wamezungumza kwenye hii kwamba leo ndio siku ya Idi.
Hapa maasi yanarejea kwa nguvu kabisa. Kuna wakati kwa kizungumza hapa na nilipata pia bahati ya kuzungumza na shekhe mwingine ni siku mbili nyuma,
Ndiyo.
akazungumza swala kwamba mwezi huu mtukufu shetani amekuwa amefungwa, yuko gerezani.
Amefungwa, ndiyo.
Sasa tuchukue mfano, una ndugu yako rafiki yetu amefungwa, akiwa gerezani, sisi tunaenda kumtembelea. Ukienda kumtembelea tunamfariji, bwana usio na wasiwasi, utamaliza kifungo. Ukitoka tutakuwa pamoja. Kwa maana kwamba Muislamu ambaye anayefunga na huku anafanya maasi ni sawa sawa na kwenda kumtembelea shetani ambaye yuko gerezani, kumwambia bwana usijali bwana, siku tu kadhaa tukimaliza tuko pamoja. Maana siku akifunguliwa tu usiku pale pale tunarudi kwenye mambo yetu kawaida, kwa sababu sisi tunaenda kumtembelea.
Wizi uko pale pale.
Sasa na ametoka tuko naye.
Mfano mzuri kabisa, ni mfano hai kabisa. Naam.
Shehe wangu nikaa naye sehemu, akaniambia bwana iko hivi, tukazungumza mambo kadha kadha. Akaniambia bwana, ukiona mtu anafanya maasi akachuo ni sawa sana kumtembelea shetani kule gerezani. Kwa hiyo hayo, huyu mtu ambaye anafungulia tu papo anaingia, funga yake inakuwa ina mashaka, ndio maana yake.
Ni kweli. Hakupata faida za roho.
Lakini bado kuna swali hapa, hebu tupokee simu nyingine hii hapa.
Tutalijibu vizuri. Ndio.
Hello? Hello?
Leo
Karibu ndugu yetu, nani wenzetu uko wapi? Karibu kwenye mada.
mimi bana Abdalla Mafuta kutoka Vigwaza Chalinze. Kwa kweli bana, nashukuru mada yako ni nzuri na leo umeiweka vizuri katika mambo ya Mungu na umeipeleka kwenye upande wa Mwenyezi Mungu. Mimi na bwana anasema kwamba bwana Albert Kilala kwa kweli unastahili sifa, na namshukuru vile vile shehe huyu wa Misugusugu ambaye kwa kweli atoa mada yake vizuri kweli kweli, anajitahidi. Haya mambo kwa kweli ndio yanavyotakiwa. Jamani, mimi nauliza, mimi bwana Albert Kilala sikujui, hunijui, lakini jinsi ninavyokuona na jinsi mada yako unavyoisikiliza na namna jinsi unavyojitahidi katika kuwaelewesha binadamu duniani hapa, maana chombo hiki kinasikika na dunia. Kwa kweli Mwenyezi Mungu akujalie heri. Tena mshukuru na vile vile huyu bwana shehe anamshukuru, anajitahidi kweli kweli kutoa mada yake vizuri kweli kweli, anajitahidi kwa kweli. Maelezo kama haya ndio yanatakiwa katika vyombo kama hivi. Tungepewa binadamu namna hii, bwana, ingekuwa vizuri kweli, watu tungeshika adabu. Sasa bwana, wakati mwingine vipindi hivi vingi vinakuja humu kwenye redio, miziki hivi ni hatukatai miziki pigwe basi kwa wakati wake, lakini unaweza kuona ajabu, karibuni saa nzima inazungumzia habari ya miziki, mambo mengine mengine lakini mambo kama haya ingetakiwa kweli kwenye vyombo vya habari vituelimishe, vituelimishe. Wengine kweli unaacha mtu anafikia sehemu, wakati mwingine kweli katika watu 50 labda katika watu 50 labda 10 wataweza kurudi katika upande mwingine. Sasa hivi sasa watu wanaongezeka kwa sababu miziki nini, vijana watoto nini, basi wanaona maajabu ajabu. Watu wanafikia sehemu hata dini hawajui, Mungu hawamjui.
Haya, tunashukuru.
Mtu anafikia sehemu basi anaacha hivi, watu wanafanya mambo mnyama mnyama tu shenzi. Lakini bwana Albert Kilala, kwa kweli unajitahidi bwana, na wewe shehe upo hapo bwana.
Asante. Asante.
Amina.
Hivi wewe bwana ni mtu wa Mungu huko katika Mungu, muombe wewe bwana Albert Kilala. Pamoja na kusema kwamba bwana Magufuli na nini gasi amjalie amtoe pale, lakini mimi nakuomba wewe ni mtu wa Mungu, dua lako linaweza kuwa zuri kabisa huyu bwana hapo ukimwombea hata leo hii. Mimi nakuombea ukimwombea kwa dhati kweli kweli bwana Albert Kilala amjalie Mwenyezi Mungu na bwana Magufuli amuone, nakwambia achukue bwana anafikia sehemu anapata cheo kingine zaidi, anapanda ngazi.
Haya, tunakushukuru.
Ili mradi
Haya.
Amina, amina.
atuletee mambo mazuri, sio kwa nia mbaya, na nia nzuri.
Asante.
Nia nzuri jamani, hata watangazaji wenzangu au wasikilizaji wenzangu wengi wanamuombea huyu bwana, ila basi bahati mbaya sijui naye bwana Magufuli kimemficha nini macho kwa kweli kwa kumuona huyu bwana.
Haya. Haya.
Mimi namuombea bwana kwa kweli amuone huyu bwana, sio kwa nia nzuri, kwa nia mbaya, nia nzuri. Alikuwa anajitahidi kweli kweli, ila basi tu wakati tunasema kwamba hapa alipo hapafai, anapafaa, lakini akizidi kupanda zaidi atatuelekeza vizuri zaidi mambo, atawasikisha vizuri.
Haya. Asante, asante.
Mimi namuombea sana bwana Albert Kilala. Mimi na shehe kwa kweli bwana wa Misugusugu wewe, moto sana.
Asante. Haya, asante. Uso mkata hamalizi. Sasa akinitoa hapa nani atafanya hapa? Haya, tumsikize huyu hapa kwenye laini ya simu. Hello? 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 Hello?
Bwana Robert.
Naam, kutoka Iringa, karibu.
Asalamu alaikum wa
Alaikum salam.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Huyu
kwa huko.
Nzuri.
salama kabisa, huyu mzee kutoka Iringa, jina lake limetoka.
Kwanza Bwana Robert, mimi nataka nikwambie. Naona kwenye mada hii umeuliza kitu muhimu sana. Umesema hata yule anayetamani na kutamani vitu vingine. Kwa nini unakimbilia huko Bwana Robert? Hata kutamani vitu vingine. Kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani hatutakiwi kutamani kitu chochote chenye Yoyote ya viashiria vibaya katika mwili wa mwanadamu. Tunachotakiwa kufanya kwenye mwezi huu, tunatakiwa tutubu dhambi zetu, tusafishe injini zetu. Hivi anavyosema shehe hapo, tusafishe injini zetu. Basi tusisafishe injini tu ya kwamba tusafishe ugonjwa, tusafishe kila kitu bwana Albert. Injini hizi tushafanya madhambi sana huko nyuma. Sasa injini itilie oili, itilie sijui maji, itilie sijui nini, ili ikae sawa, uweze kwenda hizo kilomita 300, uende zaidi ya 300 bwana Albert. Kama mimi ninaposema wewe Channel 10 ikusafishe, yani ikuongezee muda, ikuongezee wakati, Mwenyezi Mungu akupe baraka njema,
Amina.
Amina.
akuongezee wakati. Yote haya nayaomba kwa Mwezi mtukufu wa Ramadhani huu,
Amina.
Haya.
na shehe hapo mimi namuombea Mwenyezi Mungu inshallah
Amin.
amuongezee muda, maisha marefu sana, kwa sababu anayotupa ni mazuri sana, na haya mengine yanatokana na mmomonyoko wa maadili wa Watanzania wa kutoelewa kitu gani wanachokifanya.
Amin.
Asante sana Bwana Albert, inshallah Mwenyezi Mungu awajalie.
Haya. Haya, tupokee hii hapa alafu baadaye tuje kuendelea na mengine. Kuna laini ya simu, hello? Amepotea huyo, amepotea huyo hapa. Hello? Oh, wote wamepotea. Piga simu, tutapokea simu moja ya mwisho, tutakuwa tunabakia na dakika kama 5 hivi kuelekea mwisho wa kipindi. Huyu hapa tumpatie kipaumbele. Kwa laini ya simu, hello?
Halo Albert Kilala, habari za asubuhi.
Amina.
Huyu anaitwa Amina Benjamin kutoka Morogoro. Habari yako?
Ni njema sana, tunamshukuru Mungu. Pia nimefurahi sana kwa mawaidha mazuri hapo ya shehe.
Ndio.
Mimi nilikuwa na maswali mawili. Nilikuwa nauliza ustazi kwamba mtu aliyekuwa amefunga wakati wa kufuturu, je, mtu huyu ni lazima kula daku? Na asipokula daku anapata madhambi gani au anapata madhara gani? Ni swali langu la kwanza. La pili nilikuwa nauliza ustazi kwamba Waislamu wanasema wana kalenda yao ya mwaka, ni tofauti na hizi kalenda kwamba mwaka una siku 300 na ngapi. Sasa nyie mnafunga katika kalenda ipi, katika siku zipi za mwezi huu Ramadhani? Mnatumia kalenda yenu ya Kiislamu au hii ya kawaida tuliyoizoea?
Haya, asante, asante sana Amina Benjamin. Hii itakuwa simu ya mwisho kwa sasa, lakini kama tutajibu ya kutosha yote, muda utakuwa kutosha, tutapokea simu nyingine. Hem, tuwajibu haya.
Asante kaka Albert, tuanze na yule ndugu yetu wa Kijichi. Watu wawili wote walikuwa wanatuombea dua na tunaomba Mwenyezi Mungu akubali hizi dua.
Insha Allah.
Ni nzuri na ni vizuri mtu unapofanya jambo zuri ukapongezwa, inakutia hamu ya kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo Bwana Mungu tunamwomba apokee dua za watazamaji wetu. Sasa huyu bwana amezungumzia faida za kurekebisha utendaji kazi wa mwili. Akasema je, ni si sawasawa na kubadilisha ratiba tu? Mtu anafunga anaacha kula mchana, usiku kama mchana anakula milo miwili, anakula saa moja na usiku anakula daku. Mbona kama utaratibu ni ule ule? Hapana, utaratibu sio ule ule. Kitu cha kwanza ndugu yetu anatakiwa afahamu ni kwamba usiku ni muda wa kulala, sio muda wa kufanya kazi. Kwa hivyo vyakula vya usiku
Vipi wanafanya kwenye viwanda?
labda yule anayefanya sasa, hiyo huo ni utaratibu mpya, lakini kwa mujibu wa Mungu na vitabu vyake usiku ni muda wa kupumzika. Na hata yule anayefanya kazi usiku lazima mchana afanyeje?
Alale.
Alale, ndiye ataweza kufanya kazi, ile efficiency ya kazi itakuwa nzuri. Huwezi kufanya kazi binadamu 24 hours. Kwa utafiti wa kisayansi, mwisho wa uwezo wa mtu kufanya kazi masaa 8. Kwa masaa 8 lazima ulale na masaa 8 lazima upumzike. Kwa mtu anayefanya kazi mchana na usiku, lazima efficiency ile ya kazi itakuwa ndogo. Kitu tunachotaka kumwambia ndugu yetu ni kwamba wakati wa kufuturu, ziko taratibu za kufuturu. Tunakosea sisi Waislamu kufuturu, kwa hivyo hatupati faida. Kwanza mtu wakati wa kufuturu anagonga Fanta. Yaani Allahu Akbar, yule wakati wa kufuturu anapiga Fanta. Anatumia makemikali. Anatumia kitu cha baridi. Anatafuta maji ya baridi, anakunywa. Yaani huyu hawezi kupata afya kwa sababu hajafata utaratibu aliofundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini mtu unapotaka kufuturu, sisi tuna tende. Tende imefanyiwa utafiti wa kisayansi, inatibu maradhi mengi sana. Kwa hiyo the first point kabisa unapotaka kuchukua chakula unachukua tende au kitu kitamu. Wengine wanatumia banana. Kwa hivyo baada ya hapo umekosa kabisa, basi unywe maji.
Maji masafi na asiwe baridi. Baada ya hapo unatakiwa ule. Wakati wa kula tumbo unatakiwa uligawe mafungu matatu. Na tunayo mikao sisi Waislamu mpaka wakula unasimamisha goti moja. Ushawahi kuona Waislamu wakula?
Na akisimamisha goti anapiga.
Piga. Sasa ukisimamisha lile goti, sifa ya ule mkao, unaligawa tumbo mara tatu. Unaweka sehemu ya chakula, unaweka sehemu ya maji na unaweka sehemu ya nini? Ya hewa. Lakini kinachotokea mtu akipiga goti, si anashiba haraka, anaweka tena, sasa anakaa vizuri, ana relax, anazidi kufanyaje? Kufukia, kufukia. Kwa hivyo moja kwa moja huyu anafuturu kwa utaratibu usiokuwa sawa. Na unatakiwa usile kushiba, ule kidogo, kula kiasi, kwa sababu baada ya hapo unaenda kuswali swala ya Isha, alafu unaenda kuswali swala ya nini? Ya tarawih. Swala ya tarawih ni rakaa 20, wengine wanaswali 8. Sasa usipofuata utaratibu wa kula, obvious hata ibada zitafanyaje? Zitakushinda. Na obvious utashindwa kuamka ibada za usiku. Usiku tunatakiwa tuamke kumwabudu Mungu. Lakini pia mkeo ana haki. Angalau ujitahidi mkeo naye apate haki yake, au ndoa ipate haki yake. Umenielewa vizuri? Sasa baada ya hapo unafika muda wa subuhi au muda wa kula daku. Daku niunganishe na swali la dada Amina. Mtu asipokula daku hajafanya dhambi. Faida ya daku ni kukuwezesha wewe, na unatakiwa ule. Mtu anakula daku saa 7, hiyo sio daku, hicho chakula. Daku ni ile immediately before dawn, ule muda mfupi kabla ya jua, kabla ya ule alfajiri kujitokeza kwenye saa 10 hivi. Pale unakula chakula kiasi ili angalau utakapoanza shughuli zako uwe na nini? Na afya. Sasa wanasema angalau umefeli sana, pata hata glasi ya nini? Ya maji. Hii inakusaidia wewe kuwa stable ule muda wa mchana wakati umefanyaje? Umefunga. Kwa hivyo unapoacha kula daku, si kwamba saumu yako imefanyaje? Imebatulika, bali unakuwa unajidhoofisha mwili wako. Kwa hiyo ni vizuri ule daku. Na daku bwana, watu wananunua masamaki, yani utafikiri uko kwenye harusi. Hiyo sio daku. Daku ni chakula kidogo tu na maji glasi moja inatosha. Hii itakusustain kwa muda ambao utakuwa. Kwa hivyo mimi nimwambie ndugu yetu kwamba tatizo ni utumiaji wa vyakula. Tatizo sio utaratibu wa dini. Laiti kama watu watafuata utaratibu aliotufundisha Mtume wetu Muhammad wa kula, usiku mtu ataweza kufanya shughuli zake za ibada na asubuhi ataendelea. Lakini huyu bwana amezungumza jambo zuri sana, ndugu yangu wa Kijichi, na naamini kwa maneno aliyozungumza ni mcha Mungu, na Mungu amjalie. Naposema mcha Mungu ina maana ni mtu mwaminifu. Watu wanapotaka kufunga wanavunja jungu. Kama ni kuzini atazini sana, kama ni kufanya maasi atafanya maasi sana. Anajiandaa. Ina maana huyu hamwabudu muumba wa mbingu na ardhi, huyu anauabudu mwezi wa Ramadhani, yaani ni Mungu wake. Anauogopa mwezi baada ya kumwogopa nani? Kwa sababu Mungu sio Mungu wa Ramadhani tu, Mungu ni Mungu wa miezi yote.
Yote.
Alafu anakaa anajibana, baada ya Idi, siku ya Idi tu yule bwana anakuwa amefunguliwa. Bwana disco wapi, kila mara pana shamiri. Ina maana huyu mfano uliotoa huko dhahiri, tumesema kuna spiritual benefit. Mtu anapofungwa gerezani, na ndio maana Zanzibar wanasema ni chuo cha nini? Cha mafunzo, sio magereza. Kwa nini wametumia lugha? Ili mtu anapofungwa pale gerezani, si kwamba kaadhibiwa, anaenda kufundishwa ustaarabu wa namna ya kuishi na wanadamu wenzie. Kama ulikuwa hujui namna ya kutafuta fedha, watakufundisha kazi, utaenda kulima mle. Ndio maana magerezani watu wako busy wanafanya kazi. Kwa hivyo mtu ni kama vile yuko VETA. Sasa mwezi wa Ramadhani ni muda, ndio maana tunapata vipindi vya dini vingi, ndio maana tunapata mawaidha mengi, ndio maana Mungu kakuondolea timetable ya kula, ndio maana na ibada zimeongezeka. Maana yake ni nini? Ucha Mungu, kwa sababu lengo la mwezi wa Ramadhani ni ili upate nini? Ucha Mungu. Sasa ukishapata ucha Mungu, obvious baada ya Ramadhani huwezi kurudi katika maasi kama ulikuwa unamwabudu Mungu wa mbingu na ardhi. Ila sasa tatizo ni watu wanaabudu shetani.
Na wanaabudu mwezi wa Ramadhani. Hao ndio wanaotusaidia, wanaotusumbua. Kwa hivyo tunaomba tuwaeleze na tuwakumbushe ndugu zetu na Watanzania kwamba tuko katika mwezi wa Ramadhani. Dr. Magufuli rais wetu amesisitiza swala la amani, kwa sababu Uislamu ni amani. Waislamu wote Tanzania hii tukifata utaratibu wa dini yetu vile inavyohitajika kwa wakati huu, hakutokuwa na tatizo na amani itakuwepo kutokana na faida tutakayoipata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kikubwa tu kila mmoja atimize wajibu wake na atoe haki. Hizi zingine kalenda za
Amina anasema kalenda ya kufunga.
kalenda ya kufunga. Sisi Waislamu tuna kalenda yetu na tunashauriwa kuifuata kalenda yetu, lakini pia tuko katika mfumo ambao sio wa maisha, ambao sio wa Kiislamu. Kwa hivyo katika masala yetu ya kiibada tunafata kalenda yetu, na kalenda yetu sisi inategemea mwandamo wa mwezi. Hatuna fixed calendar, inategemea mwandamo wa mwezi, na mwezi sisi ni siku 29 au 30, siku 29 au 30. Lakini huku kuna 28, kuna 29, kuna 30, kuna 31. Ni mfumo wa maisha ambao tuko ndani. Kwa hivyo inategemea kama uko katika masala ya kidini utatumia kalenda ya kidini.
Wakati maelekezo hapa ya lini Qurani ilikamilika, kitabu chenyewe kilikamilika, ulisema katika mwezi wa Ramadhani. Lakini huu mwezi wa Ramadhani unabadilika badilika, wakati mwingine unakuwa uko mwezi wa 10, wakati mwingine unakuwa mwezi wa ngapi? Sasa exactly ni muda gani? Je, ni kutokana na kalenda hii ambayo ya dini ya Kiislamu au katika kalenda hii ya miezi 12 ambayo ina siku 27, I mean siku 28, 29, 30, 31. Yaani hapo kwa sababu kama mfano mtu ambaye anaitwa Ramadhani rafiki yangu tulikuwa tunazungumza naye hapa. Nikutana naye kama mwezi wa Ramadhani huu mwezi wako birthday huu. Anambia hapana, wakati mimi nazaliwa ulikuwa mwezi wa 10. Kitu kama aliniambia 10 au 11. Yaani huu mwezi unahama. Yaani hauko fixed. Kama tuseme kwa mfano sisi wa Kristo tunasema Pasaka tunajua ni mwezi wa ngapi. Tukisema Christmas tunajua mwezi wa ngapi. Hapa hebu nisaidie kuhama kwa mwezi.
Yaani ilivyo ni kwamba kisayansi dunia inabadilika usiku na mchana. Yaani tunahesabu dunia, tunahesabu masiku kupitia jua na mwezi. Na Mungu amesema katika Qur'an kwamba al-shamsu wal-qamaru bihusban, jua na mwezi ameviweka, faida yake ni kuhesabu masiku. Lakini hii kalenda hii yetu tunayotumia ya kiserikali haihesabu kwa mujibu wa nini?
Wa jua.
Wa jua na mwezi. Sisi siku inabadilika saa 6 usiku. Hivi siku kweli inabadilika saa 6 usiku? Nani alileta huu utaratibu? Huu utaratibu umeletwa na mafisadi. Tutakuja kuwazungumza, ambao ndio wanaoongoza hii dunia sasa hizi. Na hii sita ya sita walianzisha hawa. Na hii saa 6 usiku ndio muda watakapofuata sherehe yao ya kumkaribisha shetani kutawala dunia. Na muda huu umekaribia, ni kesho kutwa tu. Kwa hivyo sisi tuliondolewa katika mfumo wa utaratibu wa kimungu na hawa mafisadi. Kwa hivyo obvious Muislamu lazima utaona kalenda yake haiendani sawa sawa na haina fixed date. Kwa sababu ukihesabu kwa mujibu wa rotation na revolution of the earth lazima uwe una vary. Kwa hivyo sisi labda Pasaka haiwezi kubadilika kwa sababu unatumia Gregorian calendar. Gregorian au Julius calendar, afadhali hata Julius calendar, lakini Gregorian calendar hii haitumii mwezi. Haitumii mwezi. Ni vitu ambavyo vimetengenezwa na binadamu, vimekuwa fixed. Kwa hivyo haviwezi kubadilika. Lakini kalenda ya dini ya Kiislamu imetengenezwa na aliyeumba mbingu na ardhi, ambaye anayeendesha jua, na ametuelekeza ili muhesabu mtumie jua na mwezi.
Haya. Haya. Simu bado ziko nyingi sana mpenzi mtazamaji, nakukumbusha baada ya kipindi hiki tu utakikuta tena kipindi hiki katika mtandao wetu wa www.channel10.co.tz. Utapata kipindi hiki, utafuatilia, utajifunza na mpatia mtu mwingine anaweza kujifunza kama vile wewe ulivyofaidika kwa kipindi hiki. Lakini ukihitaji simu nyingi sana zinahitaji majibu kutoka kwako, lakini tafadhali wasiliana na Ustaz kwa nambari 0714 750 521, 0714 750 521. Wasiliana naye namba hii baada ya kipindi hiki tu atakuwa anapokea namba yako, mtaulizana mambo mengi, mtafundishana, mtaelimishana. Si vibaya ukatumia muda huo wa saa, lakini kwa sasa muda wetu sio rafiki tena. Sheikh, una neno la mwisho kwa watazamaji wetu?
Neno la mwisho ambalo nashukuru kunipa nafasi hii niwaambie Watanzania na niiambie na serikali. Tanzania, dunia inaingia katika vita vya tatu vya dunia. Na hivyo vita Huenda vikaanza mwaka huu, inaitwa nuclear war. Sasa jamani, dunia inaingia katika vita vikubwa kuwahi kutokea katika dunia hii. Hivyo vitu vinaweza vikasababishwa na mgogoro wa Ukraine au vikasababishwa na mgogoro wa Syria au vikasababishwa na mgogoro wa Yemen au vikasababishwa na mgogoro wa North Korea au South Korea. Sasa jamani, hivi haya mambo tunayajua? Programu zetu za maisha zinajua haya? Niwaombe tu wakati mwingine Mungu akijalia tuje tuzungumze haya inshallah.
Insha Allah Mungu akijalia nazungumza na kukumbusha namba kwa sana naye 0714750521. Na haya anayezungumza sasa, mzee mkampiga simu mkazungumza huko mkapena elimu ya kutosha. Lengo ni kufahamishana, lakini kubwa tunapoambiwa vita kwa dunia na mwisho wa dunia ni kujiandaa katika swala zima la toba, ili tuje tuione hiyo pepo tuliyoahidiwa, kwa sababu dunia hii itapita, lakini tunapofika kwenye ile pepo ni ya kudumu na milele na milele tunasema. Mimi naitwa Albert Kilala. Zile dua zote mambo mazuri unanipatia, kumbuka siko peke yangu, yuko Juliet Gabagambi mwanadada mahiri ndio amerusha kipindi hiki asubuhi ya leo, lakini upande wa kamera yuko Akilimali Fadhili, asante sana. Lakini katika graphics unavyoona hizo zimependeza hapa, mtu mmoja anaitwa Godfrey Kasolala ndio amefanya kazi hii asubuhi ya leo. Kwa niaba ya wote hawa na kwa niaba ya timu nzima Channel 10, utakie Ijumaa iliyo karimu na Ramadhani karimu. Tukutane tena basi usiku katika kipindi cha Mada Moto. Asante sana na kila la heri.